Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema, Tundu Antipas Lissu ameshinda uchaguzi wa Chadema kwa kuwa mwenyekiti, nafasi ya juu kabisa ya chama hicho. Lissu ameshinda nafasi hiyo dhidi ya mshindani wake Freeman Mbowe aliyekiongoza chama hicho kwa miaka 21 katika mkutano wa uchaguzi ulioanza asubuhi ya jana Jumatatu, ambao pia unaendelea hii leo siku ya Jumatano Januari 22, 2025 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Uamuzi huo wa wajumbe unahitimisha safari ya miaka 21 ya wenyekiti wa Mbowe aliyopokea wadhifa huo kutoka kwa Bob Makani tangu mwaka 2003. Lissu anakuwa mwenyekiti wa nne wa chama cha Chadema akitanguliwa na Edwin Mtei, Bob Makani na Freeman Mbowe. Licha ya matokeo ya jumla kutotangazwa baada ya katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kuwaeleza wajumbe wa mkutano mkuu matokeo yatatangazwa baadaye, lakini ukumbini shangwe lilitawala. Msingi wa shangwe hilo ni kura za nafasi za wenyekiti zimemalizika kuhesabiwa na mawakala wa Lissu kwa namna moja ama nyingine wamepenyeza matokeo ya awali. Katika ukurasa wa kijamii wa X wa Mbowe ameandika ujumbe wa kukubali kushindwa akiweka picha aliyopiga na Lissu na kuandika, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi Januari 22 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila la heri katika kukipeleka chama mbele. Watu mashuhuri kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo wameendelea kumpongeza Tundu Antipas Lissu kwa ushindi alioupata. John Heche ameandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, asante sana mwenyekiti, umetujenga na kutulea, umetuonesha demokrasia kwa kuongoza timu kusimamia uchaguzi wa wazi, huru na haki. Historia ya Tanzania itakukumbuka kama mtu uliyejenga demokrasia na kuleta mageuzi makubwa kwenye nchi na chama chetu. Naye aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amempongeza Lissu kwa kuandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi Januari 22, 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila la heri katika kukipeleka mbele chama chetu. Ameandika Freeman Mbowe, kiongozi wa chama hicho tangu mwaka 2003. Lakini yako mambo mengi ambayo yalijiri kabla ya matokeo hayo kutangazwa. Ukimya ulitawala kwa timu inayomuunga mkono Mbowe, huku ile ya Tundu Lissu ikionekana kufurahi. Hizo zilikuwa shamra za matukio ya ukumbini kabla ya matokeo rasmi kutangazwa katika uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa Chadema. Ulifika wakati wajumbe wanaomuunga mkono Lissu walionekana kukumbatiana, kupeana mikono na kupongezana. Hatua hiyo ilifuatiwa na furaha iliyoashiria ushindi kutoka kwa baadhi ya wajumbe hao, na hawakuwa wametulia ukumbini hapo. Wajumbe hao wa timu Lissu walionekana kukaa vikundi vikundi na mmoja mmoja alichomoka kwenda kwenye kikundi kingine, huku wakinong'ona na kupeana mikono. Yote hayo yaliendelea katika kipindi ambacho matokeo rasmi ya uchaguzi huo hayajamtangaza Mbowe au Lissu wala Charles Odero kuwa ndiye mshindi. Kwa upande wa wajumbe waliojinasibu kumuunga mkono Mbowe walikuwa kimya na macho ya wengi yalielekezwa kwenye runinga zilizokuwepo ukumbini hapo zikionesha mawakala wakihesabu kura. Dakika chache baadaye wafuasi wa Lissu walisimama ukumbi mzima na kushangilia, hatua iliyosababisha katibu mkuu wa Chadema John Mnyika awaamrishe watulie. Sambamba na hilo, alitangaza kukamilika kwa hatua ya kuhesabiwa kura na wanaopaswa kusaini fomu za matokeo wameshafanya hivyo. Hata hivyo, amesema nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar, uchaguzi wake ulipaswa kurudiwa kwa kuwa hakuwa mgombea aliyepata zaidi ya asilimia 50. Duru ya pili ya upigaji kura iliwahusu Saidi Mzee Saidi na Saidi Isa Mohamedi ambao ndio wagombea waliongoza kwa kura. Mengi kuhusiana na uchaguzi huo pamoja na mkutano mkuu ambao unaendelea hii leo, tutaendelea kukufahamisha hapa hapa The Loyal Media.